Kwa sababu hakuna kama wewe. Umetutenda makuu Bwana, tunakushukuru kwa yale umetutendea na hata tunakushukuru kwa yale ambayo haujatenda. Ni mengi Mfalme Mungu wetu, umesema katika kila hali Bwana, tukushukuru wewe tu, ni kwa sababu wewe wajua, unajua ni kwa nini mangapi yalitendeka, na unajua ni kwa nini ingine haijatendeka. Unajua ni kwa sababu gani umehifadhi afya yetu, unajua ni kwa sababu gani umehifadhi hata kazi ya mikono yetu, unajua ni kwa sababu gani Mfalme umetusimamisha mpaka siku ya leo. Unajua ni kwa sababu gani bado uko pamoja nasi, umetupigania Mfalme, umetuonekania kwa njia nyingi tusiyoyajua, umetupigania kwa hali zote Bwana, umekuwa mtetezi wetu Mfalme, umetutetea e Mfalme, hakuna kama wewe Yesu. Tunakuita asubuhi ya leo Mungu, ukatamalaki Bwana, ukatamalaki kwa ibada ya leo, kwa event ya leo Mungu, wacha tukuone wewe, wacha tuone mkono wako, wacha tuone ukuu wako, kwa maana wewe unatupenda Bwana. Thank you Holy Spirit, tunakushukuru Mfalme, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako, asante pia hata kwa nguvu zako ambazo umeweza kutusimamisha ee Bwana. Thank you because of the Holy Spirit. Thank you because of the favor. Thank you because of the blessings. Thank you because of the protection. Thank you because of the shelter Bwana. Umetupa makazi Yesu, umetupa mahali pa kulala, umetupa hata mavazi Yesu, umetupa mengi ambayo tusio tarajia Bwana, ama tusiyoweza kuyapata Yesu, lakini wema wako umekuwa pamoja nasi. Nguvu zako Yesu Kristo imezidi kututakasa. Neema yako Yesu imetufanya tuwe safi. Tunahesabiwa huru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya damu yako. Umenifanya Mwokozi, niko huru asubuhi ya leo. Nahesabiwa haki mara tena ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa nguvu zako Mfalme, tembea nasi Mungu. Tunapoanza ibada tuanze na wewe, tutakapomaliza Kristo tumalize na wewe. Wacha tuone mkono wako, wacha tuone nguvu zako. Asante Mfalme, ni kwa nguvu zako. Asante Yesu.
Baba Yesu. Ikawa ninakukumbusha asubuhi ya leo, wana wa Israeli walipoliitia jina la Yesu Kristo waliweza kuvuka bahari ya Shamu. Ninakukumbusha tu siku ya leo, usinyamaze hata kidogo. Liitie jina la Yesu Kristo kwa haja za moyo wako, liitie jina la Yesu Kristo kwa familia yako, liitie jina la Yesu Kristo kwa biashara yako, liitie jina la Yesu Kristo ni kwa huduma yako, liitie jina la Yesu Kristo ni kwa ibada ya leo, liitie jina la Yesu Kristo hata ni kwa event ya siku ya leo, ili Bwana aweze kuwa pamoja nasi. Liitie jina hilo kwa sababu wakati jina hilo linapotajwa, magonjwa yanapona tu. Wakati jina hilo linapotajwa, mapepo yanatoka tu. Wakati jina hilo linapotajwa, tunapata ukombozi mara tena. Wakati jina hilo linapotajwa, tunapata urejesho tena. Wakati ambapo jina la Nakushukuru ni kwa sababu ya Yesu. Thank you Jesus because of that name. Asante ni kwa sababu ya jina hilo, Mfalme. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tazama event ambayo iko mbele yetu Kristo, ninaweka mikononi mwako. Wageni wetu ambao wako njiani ambao wamefika, Yesu naweka mikononi mwako. Ibada ya Yesu, chukua usukani, maana wewe ni Mungu. Watoto wa Sunday school na hata waumini wote asubuhi ya leo nawakabidhi mikononi mwako. Atakayeleta neno la himizo, mahubiri yote, matangazo, programming, Kristo ni mkononi mwako. Tutakapoenda kukaa chini kukusikiza wewe, tutalimidi jina lako tukisema ni asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa waimbaji wasiketi, wasimame tu, lakini mimi nisome neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusoma neno tukiwa tumesimama, alafu twende tukamsifu Bwana. Leo tunaenda haraka haraka na najua mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri saa zingine kusomewa neno tukiwa tumesimama. Hata mimi nasoma nikiwa nimesimama. Basi nataka kusoma katika kitabu cha Wagalatia, nataka kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna udhaifu, bali apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Pasi ya 9 inasema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia. Tusipozimia inamaanisha tukifanikiwa kuishi, tutavuna. Kama tutaishi kwa hii dunia, tutavuna hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Biblia inasema tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku njema ambayo Mungu ameitenga kwa ajili ya maisha yetu,